Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shakib pamoja na mama yake mzazi. Watu wanasema ni mama yake mzazi, japokuwa mimi sijawahi kumuona mama yake mzazi, lakini watu wanasema huyu ndo mama yake mzazi na Shakib. Tunafahamu bwana Shakib mara nyingi waga yupo tu na Zari Boss Lady, tulikuwa hatujawahi kuona familia yake, so tumeanza kuona picha akiwa na mama yake, ndo hii hapo hivi. Picha by the way ni video sio picha. Mama yake katika vazi fulani safi, inavyoonekana ni kwamba Shakib alikuwa amempeleka mama yake sehemu moja, sijui anasafiri, sijui anafanyaje, I don't know, lakini ndo hivyo. Watu wanasema kwamba jamani, Shakib akiwa na mama mkwe wake ZARI the Boss Lady. Sasa nisikilizie kwenye comment. Kwenye comment watu wanasema mamake Shakibu ndo ana umri sawa na ZARI the Boss Lady. Jamani, sio mimi, ni maswala ya comment. Wanasema hivi mamake Shakib ndo anaonekana ana umri sawa na ZARI the Boss Lady. Ndio maana watu wanamuitaga kwamba Zari ameolewa na mtu mwenye umri sawa na mtoto wake. Huyu akaja akasema kwamba mmemuona mama mkwe, lakini haya hapo shoga yangu ZARI the Boss Lady ajipange tu, inaonekana mama mkwe hataki ujinga. Huyu akaja akasema mnafikiri Waganda wapo kama sisi huku kutwa kuingilia na kupangia watoto wao maisha. Anasema ukiolewa unakuwa umeolewa na ukoo mzima. Waganda wako hivyo. Yakaja akasema kwani Uganda ipo Europe ama Afrika? Yakaja akasema kwani Afrika yote ina mila na tamaduni kama ina mila na tamaduni na tabia zinazofanana? Hapana. Yakaja akasema nawaza tu sijui walikutania wapi se. Kwa sababu kwamba mimi najiuliza walianza vipi, nani alimtongoza mwenzie kati ya Zari na Shakibu? Kwa sababu kwamba mimi ni timu Zari, ila nawazaga sana kaka amepooza, sijui kama ilikuwaje tu. Kwa sababu kwamba huyu baddest mtupa ise. Kwa sababu kwamba yani mama mkwe analingana na mke wa mwanae. Yakaja akasema mama mkwe jamani. Yakaja akasema mbona mama mkwe kama analingana na mkwewe? Yakaja akasema mama mkwe anaonekana komando kinoma. Kwa sababu kwamba mama mkwe ni mama mkwe na mke ni mashoga umri sawa. Unaona bwana, mama mkwe na mkwe ni inavyoonekana ni kwamba wanaweza wakapiga story pamoja, ni mashoga na umri wao ni sawa. Do jamani. Yakaja akasema kwamba kumbe huyu ndo mama yake, mimi nilikuwa simjui bwana. Of course watu wengi ndo wamemuona, nadhani watu wengi walikuwa wajui. Hata mimi mwenyewe pia nilikuwa sijui kama huyo ndo mama yake. Yakaja akasema pia kwamba yani huyu bwana mshamba mpaka anatia aibu aisee. Da bosi jamani, mume wa tajiri unabebaje unabebaje kinainai masoksi na masendo kama kingasti wa Sinza. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba jamaa hafanani kabisa kuwa na kuwa mume wa boss lady kama ZARI Boss Lady. Ndio maana anasema kwamba yani huyu bwana ni mshamba mpaka anamtia aibu da boss jamani. Mume wa tajiri kabisa unabebaje kinainai masoksi na masendo kama kingasti wa Sinza. Huyu akaja akasema kwamba utarogwa shauri yako, kwa sababu kwamba mbona kingasti, kwa sababu kwamba wewe mwenyewe chakula ya watu. Akaja akasema yani utadhani wale wakaka wa Tabata bima. Huyu akaja akasema kwamba why does he work like that? These jobless boys. Huyu akaja akasema kwamba nani amekwambia kwamba huyu ni jobless? Usijaji watu kwa kuangalia tu kwenye social media mzee. Huyu akaja akasema kwamba Mama Wema ndo mwenyekiti wa kupambana na vijana wanaokaa kwa watoto wa kike. Huyu akaja akasema pia kwamba du jamani, nimeshampa na mwenyekiti kwa sababu kwamba si mlisema hana pesa wala kazi, hapo ni wapi wabongo bwana? Ama mnadhani kila mtu ni kama hao vijana kina Whozu?
Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanzania kiukweli ni watu wanachekesha sana. Anasema kwamba kwa nini mnapenda jamani umbea umbea, so disappointed. Mpaka mnaleta swala zima la wazazi kwenye umbea. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba ZARI anawasoma tu. Anasema kwamba na kuangalia watu anapitiaga sana kwenye peji za umbea na kuangalia watu wanao comment negative. Angelikuwa na uwezo wa kuwaondoa watu Insta, angetutoa wengi sana. Mimi kani broko kisa nilimwambia tu ni kibenteni. Kisa nilimwambia na kibenteni amejioa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema bora aliolewa na kibenteni kuliko sisi wa kwetu wanaziniwa na vibenteni. Asante mama Wema Sepetu, huenda wakazinduka sasa dada zetu. Yakaja akasema pia kwamba afu mama yake mzazi anaweza kuta kacheza na ZARI utotoni, haya maisha bwana. Yakaja akasema kwamba shida iko wapi, bora uhai tu na kuliziana. Yakaja akasema pia kwamba nadhani hata miaka 40 bado huyo mama. Kwa sababu kwamba ukitumia vizuri ume wako ni mtaji tosha. Yakaja akasema sijui watu wanakwama wapi ise. Yakaja akasema beautiful mashallah. Sasa kwamba huyu ndo mama Dangote wa South Africa. Yakaja akasema kwamba mama yake anashindwa hata kumvalisha vizuri. Anasema sio kwa hivyo viatu aise, viatu gani hivyo? Kwa sababu kwamba naenda kamvalisha wewe basi, kama unaona kakosea, maneno hapa hayasaidii. Yakaja akasema mama binti kuliko mke wake. Eti mama binti kuliko mke, nadhani mke wake au mke wa kijana wake. Eti mama binti kuliko mke wa kijana wake au mke wake. Haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba mwiteni mama Wema Sepetu, kuna mwingine huku haja. Kuna mwingine huku haja. Sijui maana gani.